Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi sasa ni saa 10:02 na msafara uliobeba mwili wa Rais Benjamin Mkapa ndio unawasili katika kijiji cha Lupaso ukitokea Masasi kilomita takriban 35 hivi, na wananchi wakazi wa hapa Lupaso pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Lupaso na shule ya msingi Lupaso wamejipanga pembeni ya barabara kwa ajili ya kushuhudia mwili wa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ukiwasili katika kijiji hiki cha Lupaso, kijiji ambacho amekulia hapa, kwa ajili ya taratibu za maziko zitakazofanyika kesho mchana. Naam. Basi hali ndio kama hivyo, ni huzuni na majonzi. Wananchi wakitazama msafara uliobeba mwili wa Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Na kwa mujibu wa ratiba ilielezwa, akifika hapa Lupaso moja kwa moja atakwenda kanisani, mwili utapelekwa kanisani, kanisa Katoliki hapa Lupaso kwa ajili ya ibada fupi, na kisha utapelekwa nyumbani kwake hapa Lupaso ambako utalala hapa, na kesho mchana utapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni msafara wa magari mengi sana, zaidi ya magari 60 hapa yanaingia katika kijiji cha Lupaso. Viongozi mbalimbali wa serikali na vyama mbalimbali, mawaziri nao ni kati ya watu walio katika msafara huu. Ni huzuni kubwa ukitazama hata wananchi waliojipanga pembezoni mwa barabara, nyuso zao ni za huzuni sana. Wengi mikono wameweka shavuni wakiwa na nyuso za huzuni na wakijadiliana mambo mawili matatu na kuonekana kukaa vikundi hivi. Kiujumla hali ya huzuni imetamalaki hapa Lupaso. Kiongozi waliozoea kumuona akija hapa na kufanya shughuli mbalimbali pamoja nao, na kama walivyoeleza kwamba amewasaidia sana katika swala la maji, ujenzi wa shule ya sekondari na ya msingi Lupaso, pamoja na mambo kadha wa kadha. Na walizoea kumuona akiwasili hapa akicheka na kuzungumza nao, lakini leo anawasili akiwa ndani ya jeneza. Ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini yote na yote tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Si gari za viongozi tu, hata malori yaliyopakia bidhaa mbalimbali, boda boda nao ni kati ya watu walio katika msafara huu.
Lakini pia kuna gari za abiria ambazo kimsingi zimeleta baadhi ya watu hapa katika msiba huu mzito. Sasa baada ya msafara kuwasili, wananchi mmoja mmoja wanaanza kuelekea ndani, wanaanza kuelekea, wanarudi ndani ya nyumbani kwa Rais Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusubiri taratibu nyingine. Lakini kesho ndio siku ambayo yatafanyika maziko ya Rais Benjamin William Mkapa. Haya ndiyo mapokezi ya mwili wa Rais Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Na kama unavyoona wananchi, baada ya kushuhudia ule msafara uliokuwa na mwili wa Rais Benjamin William Mkapa, sasa wanarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine kama ambavyo zimekuwa zikitangazwa tangu mchana. Lakini kumbuka, kesho ndio siku ambayo yatafanyika mazishi ya mpendwa wetu Rais Benjamin William Mkapa ambaye alifariki Alhamisi iliyopita jijini Dar es Salaam. Hali ni ya huzuni sana hapa Lupaso. Wananchi wengi wanamlilia Rais Benjamin Mkapa wakieleza kwamba alikuwa na mema mengi sana na walizoea kumuona akija hapa na kuwasaidia mambo mbalimbali na kujadiliana vitu kadha wa kadha. Lakini leo anarejea akiwa katika jeneza. Ni hali ya kusikitisha sana. Kutoka hapa kijiji cha Lupaso, wilaya Masasi, mkoani Mtwara, Fidelis Butae. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusu msiba wa rais wetu Benjamin William Mkapa.
Subscribe Mwananchi Digital.